Furahia kwa sababu hii serikali, kuna serikali mingi sana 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 za kaunti zimeunga mkono ile bill yangu ya Buy Kenya Build Kenya and Dumping Bill 2018, na nifurahia kwa sababu hata serikali ya Kisumu, ya kaunti ya Kisumu imeendelea na ikasema kila Friday kila mtu atakuwa amevaa nguo kama hii nimevaa, nguo ya Kikenya, nguo imeshonewa hapa Kenya, na ni kusema wameanza hapo, wamesema Buy Kenya, Build Kenya, na wamesema na vile na hii bill yangu inasema hivi, sio ati vitu zote zitakuwa zinatoka nje. Wacha tuanze na hizi nguo, tuanze na sindano, tuanze na wheelbarrow, tuanze na sijui nini, hizo vitu dogo dogo tu zile tuko nazo hapa, na nchi inaendelea hivyo. Tukiwa hivyo tutaenda tukiendelea. Kwa hivyo mimi naunga sana kabisa mkono vile vile kaunti ya Kisumu amenishika mkono kwa hii bill yangu. Ningetaka hata hizi kaunti zingine zote zinishike mkono vile, hata kama sio nguo, kuna kitu ingine wanaweza sema kwa ile bunge yao, waseme hakuna wheelbarrow itakuwa inaingia kwa hii kaunti. Na wakisema hivyo, basi utaona wale vijana kwa ile kaunti hakuna, kama hakuna wheelbarrow ama hakuna kijiko ama hakuna sijui sindano inatoka nje, hakuna toothpick zinatoka nje, wewe utaona kutakuwa na tofauti kubwa sana, watu watakuwa na kazi pale, na nchi yote ikishika hivi basi hii nchi itabadilika. Na by the way, hii nchi inaweza badilika katika miaka 2 tu, hii miaka 2 3, 2022 tukishika hii bill mkono, hii nchi itabadilika. Hii.